Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Ambao banaita encadrement des femmes et enfants vulnérables en RDC, inaongozwa na Mauridi Kibenge John, iko hapa. Haleluya, haleluya. Nawaza sawa vile baraka ya leo ilibidi ibakilie hapo. Yeye mheshimiwa honorable wetu François aishie tu kusaidia kanisa hili, lakini kuko ingine maassociation mingi ambayo iko anasaidia, na aliletea pia hii association non confessionnelle, haiko kanisa lakini iko yenye munetaka en d'autres termes maonge local, association ambayo inaitwa Encadrement des femmes et enfants vulnérables en RDC, inaongozwa na Mauridi Kibenge John. Ni wewe wenjo Mauridi, mbele ya Wakristo wa communauté ya Sinai Temple, mbele ya wachungaji wa hii communauté, mbele ya wajournaliste na kuremettre document yako numero matricule ambao uko enregistré nayo ku ministère ya justice ni F92 bar 53.293.
Wandugu wa mjambo, kwa majina naitwa John Mauridi Kibenge. Mimi ni directeur wa association ambayo inaitwa EFEV. Vraiment mimi sina cha kusema puisque document ça fait au moins hata député batatu washanikola franga mimi juu document. Shatoa franga na sikupataka kitu. Mais mzee Maître François anipatia kwa bure, anijui, simjui, lakini anipatia kwa bure. Mimi ningeomba kwa kanisa nzima tuache hypocrisie, puisque mtu anakupatia hii, anakupatia vitu mingi sana. Pata sema ati $1000, hata 2000 unaweza na ukisha sana usipati document. No. En fait mimi ningeomba watu ambao wako nyumba hapa wanatuangalia Kibenge TV na nyingine radio hapa watusikiliza kwamba mtu mwenye akupatia document na ana poste yote mgouvernement maajabu, donc kesho atapata mkubwa sana. Na namshukuru sana, Mungu ambariki vraiment, mimi niko nyuma yake kwa nguvu yoyote ile itakayofanyika. Nashukuru sana. Jambo sana.
Unaweza kutambulisha?
Naitwa Johnny Mauridi, lakini pia ni kiongozi wa Kibenge TV, TV television en ligne, lakini pia directeur wa EFEV, encadrement des femmes et enfants vulnérables.
Leo mnatoka kupata document F92, maoni yako ni nini?
Maoni yangu kwanza ni kumshukuru mzee wangu Maître François kwa sababu hii document ilitafuta muda mrefu sana na alipoteza franga sana kupata hii document ilishindikana. Lakini namshukuru Mungu wakisi alitusaidia na hata sample tukutoa siku kwamba eti wakati kwanza wakati banaambia ati nipeleke document kwake nisema sasa bi document sipeleka, nishakuliwa franga sana, acha niviache tu. Epi
Na hii document kabla hamjaipata mlikuwa natumika katika mazingira gani?
sema tulikuwa tufanye kazi sababu tulikuwa tusumbuliwa sana serikali ilikuwa inatetea fuyo huko na kule, yaani tulikuwa hatukuwa tena uhuru wote kwamba tulikuwa tunafanya kazi.
Na unasema nini kama ujumbe wako?
Ujumbe wangu ni kwamba nikwambia watu ambao sasa wanasikiliza waache kwanza unafiki. Mtu asikie kuleta kesho kanguo kakikwembe au maneno ke anakusaidia. Kwa yeye alitusaidia vitu ya mkubwa wakati hana kitu. Donc tumfikishe mbali, kesho tena si atusaidie sana. Na kwamba nikumshukuru sana, Mungu amfikishe mbali. Na mimi kama mimi kwa nguvu yangu yote nitapambana naye na kisha kwamba afike mbali, kesho tena nisaidiwe mingi sana.
Jambo sana.
Unaweza kutambulisha?
Ndio, mimi ni Shabani Belikuni Elias, Mimi ni coordonnateur wa Diufrade, yani Dynamique Maître Yuma Kazika François.
Leo mnatoka kupana vyeti vya serikali F92, tuambie mumeipana namna gani?
Ndio, kama vile kawaida, ndugu journaliste, sisi tulikamata décision ya kusema tutasaidia makanisa na maassociation kuwapatia hiyo vikaratasi, na njo kiini yetu ya kuwa leo hapa ku kanisa ambao wanaita Sinai Temple, tulikuja kuwapatia vikaratasi ambao wanaita F92. Tulipana kikaratasi kimoja kwa kanisa la Sinai Temple, na hivi tunapana ingine kwingine association ambao wanaita Encadrement des femmes et enfants vulnérables en RDC.
Ndio, na harakati hizi za kupana hizi dokumenti, je, zinaendelea tu ndani ya jiji ama iko namna gani?
Sisi tulisema, bwana journaliste, sisi wote kama vile wa politicien hatuweze tu kubakia ku domaine moja. Sisi tulikamata hii domaine ya kusema tutasaidia maassociation na makanisa kuvikartasi, na tulisema tutaendelea ku Uvira ville na Uvira territoire. Na nitakwambia ndugu journaliste, hatuko tu Muvira, tuko tunapana Goma, tuko tunapana Maniema, tuko tunapana leo tunakuwa Shaba na tunaanza kupana hata ngambo ya Bandundu. Yani hii dynamique yetu kwa sasa inakuwa na ampleur kubwa sana ya kusaidia Kongo yote, na hivi nitaomba tu kwa wengine wa politicien wenzetu, kama sisi tunasaidia association kuwapatia F92, wengine wa politicien wenzetu wawapatie madawa wale wenye wanatumika ku domaine médical, wawapatie pesa ya msaada ya wale wenyewe wanatumika kuba enfants vulnérables, wapane vitu mbalimbali. Tukatembea vile na waza mgini yetu ya Uvira itaenda mbele.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.